Waziri wa Nchi Ofisi Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Suleiman Said Jafo amesema kikao cha mwanzo kilichowakutanisha mawaziri na makatibu wakuu wa wizara za Serikali ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kimemalizika kwa mafanikio makubwa, ambapo hoja mbalimbali zimeibuliwa na kujadiliwa kwa pamoja kwa lengo la kupatia ufumbuzi. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukamilika kwa kikao cha kwanza cha kujadili changamoto mbalimbali zinazokabili Muungano wa Tanzania pamoja na kumaliza ziara maalum ya kutembelea kiwanda cha maziwa cha Fumba na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sheikh Abeid Amani Karume Terminal 3, Waziri Jafo amesema kuwa kikao cha mwanzo kimekamilika kama kilivyotarajiwa, ambapo hoja mbalimbali zimeibuliwa na kujadiliwa, hivyo kikao kinachofuata ni kuwasilisha hoja hizo na kuzipatia ufumbuzi wake. Aidha, waziri huyo ameelezea kuwa kikao cha pili kitaongozwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, ambapo hoja zilizoibuliwa katika kikao cha mwanzo zitawasilishwa na kupatiwa ufumbuzi pamoja na kusaini hati ya makubaliano kwa pande zote mbili za Muungano.
Kwanza tufahamu kwamba leo ilikuwa ni siku ya tarehe 23 ambao kilikuwa ni kikao cha mawaziri wa SMT na SMZ kujadili hoja mbalimbali za muungano, ambacho kikao hichi cha leo kinawezesha sasa kile kikao cha pamoja ambacho tunatarajia kifanyike kesho tarehe 24 chini ya mwenyekiti makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdor Philip Mpango. Sasa miongoni mwa hoja ambazo kati ya zile hoja 25, kumbukeni kwamba tumeshatoa hoja 7, zimebakia hoja 18. Kati ya miongoni mwa hoja zile 18, maeneo mengine yanaguswa katika hoja zile ni swala zima na kiwanda cha maziwa cha Bakhresa pamoja na ujenzi wa Airport Terminal 3. Kwa hiyo baada ya kikao chetu leo kilikuwa kirefu na kikao kizuri sana. Baada ya hapo tukaona ngoja tukachagua baadhi ya miradi kuja kuitembelea ambayo ilikuwa miongoni mwa zile hoja. Ndio maana tumeamua kwenda kutembelea kiwanda cha maziwa na hali kadhalika kuja kutembelea Airport Terminal 3. Kiufupi ni kwamba kikao chetu kimeenda vizuri na kimefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kikao cha kesho ambao tunaenda kuwa na kikao cha pamoja kwa lengo kubwa kwamba jinsi gani tunaenda kutatua hizi hoja mbalimbali za kimuungano.
Naye Waziri wa Fedha na Mipango wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameelezea kuwa changamoto zote zinazohusiana na masuala ya fedha zimejadiliwa kwa kiasi kikubwa na wananchi watarajie mazuri. Amesema kati ya changamoto hizo ni pamoja na masuala ya matumizi ya fedha zinazokusanywa Zanzibar zinazotokana na uhamiaji, kodi ya ongezeko la thamani na kadhalika.
Masuala ya kimatumizi ya fedha, kwa mfano fedha za uhamiaji zinazotokana na shughuli za masuala ya uhamiaji zinazopatikana Zanzibar zilikuwa zinahesabika kwenye bajeti za Muungano na matumizi yake yalikuwa yanaidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini baada ya kuonekana kwamba hilo haliko sawa, tulipitisha utaratibu kwamba sasa zitakuwa zinakusanyiwa Zanzibar na zinapangiwa matumizi na kutumika Zanzibar. Lakini si hiyo tu, tuliangalia pia yale ambayo yalikuwa yanahusisha masuala ya kodi ya ongezeko la thamani, kwamba kule mwananchi alikuwa anatozwa kama atanunua bidhaa kule anatozwa, lakini akija huku, kwa sababu pia kodi ya ongezeko la thamani ni ya mlaji ama ya mtumiaji, ilikuwa ikija huku pia anatoa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ya mara ya pili. Kwa hilo na lenyewe tulilitatua kwamba ukishatoa upande mmoja wa Muungano, kwa sababu hiyo ni kodi ya mtumiaji wa mwisho, basi umeshamaliza. Lakini masuala ya fedha yale, hizi pande mbili, ofisi mbili hizi zitajua zenyewe kwamba hii ilitakiwa itumike wapi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunafanya na tunaendelea kurekebisha na maeneo mengine ambayo yanaonekana yana mushkeli kidogo.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya udhibiti wa ubora Azam Dairy Tumaini Frederick ameiomba serikali kuwawekea usawa wa kibiashara kwa bidhaa za ndani na bidhaa zinazotoka nje pamoja na kuondoa changamoto za kimuungano katika masuala ya kibiashara.
Ni kuwe kuna fair competition, tukianzia hapa Zanzibar, kwa sababu tunaamini pia kwa sababu kiwanda kiko Zanzibar, kuna potential kubwa sana ya kuuza maziwa hapa Zanzibar, lakini kukiwa na proper regulation. Sio kwamba watu wazuiwe kuleta maziwa, lakini we just need to compete katika usawa, kwamba wale watu ambao wanatoa maziwa kutoka nje then walipe their fair share, kwa sababu sisi tuko hapa, then that way tunaweza tukacompete, kwa sababu maziwa kutoka nje yanakuwa ni ghali kuliko ya hapa Zanzibar. Maana yake kwenye mnyororo huu kuna kitu sama ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo kwa hapa Zanzibar kitu ambacho tunakiomba ni serikali iangalie namna ya kuregulate hizi hizi importation, kwamba at least wale watu kutoka nje waje walipe their fair share, na kwa upande wa mainland pia uangalie namna ya kutupunguzia mzigo, kwa sababu tunalipa gharama ambazo washindani wetu hawalipi. Kwa hiyo tukishakuwa na hiyo fairness ya competition, ili na sisi tu enjoy ile yani tusiwe treated tofauti kwa sababu labda tuko yani tupate fair treatment. Na mimi tukifanya hivyo, then tunaweza tukapata equal access ya soko.